Nitakufundisha kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na nitataka uandike kila ambacho Mungu atakiruhusu kipite kupitia kinywa changu. Maneno hayo matatu, hata ukiongeza la nne, lakini nimeyazungumza hayo matatu kwa sababu hata ukiyatafiti na kuyatafuta katika Biblia, sema amina, unaweza ukayapata, kwa maana ya meza ya Bwana, kwa maana ya ushirika, kwa maana ya nini neno lingine, chakula cha Bwana. Hayo maneno matatu unaweza ukayakuta katika Biblia. Kwa hiyo tukisema ibada, ibada ya meza ya Bwana, ushirika mtakatifu au chakula cha Bwana. Tendo hili ambalo tunakwenda kulifanya siku hii ya leo ni tendo ambalo kama tumewahi kupita kwenye dini zingine, hili tendo si geni kwetu. Kwenye dini zingine na makanisa mengine linatumikaga, wanasema nini? Sakramenti, komunio au sakramenti au komunio. Kwa ni maneno ambayo yanatumika kwenye dini zingine kwa staili kama hiyo. Sema amina. Lakini nimetaka niyatumie haya ambayo yenyewe unaweza ukapata ushahidi hata kiasi kwenye Biblia. Ndio tumeanza. Tunapozungumza kwa habari ya chakula cha Bwana, chakula cha Bwana, andika, afu andika ile kihesabu hesabu. Chakula cha Bwana andika sawa sawa. Chakula cha Bwana, ili uandike uendane na kasi ya kuandika, pengine unaandika kifupi au unaweza ukatumia lugha za hesabu. Chakula cha Bwana sawa sawa chakula cha Mungu. Bwana equals to Mungu. Bwana sawa sawa na Mungu. Tuko hapo vizuri? Tuko hapo vizuri? Na kama tunasema chakula cha Bwana, chakula cha Mungu, maana yake mmiliki ni nani? Mmiliki wa hicho chakula ni nani? Ni Mungu, eh? Mungu kwa haraka haraka, wewe unafahamu anapatikanaga wapi? Ni chini au juu? Biblia inamtambulisha Mungu anayepatikana chini au juu? Juu, eh? Tuko vizuri hapo? Tunaweka utangulizi ili tukianza kutiririka uelewe vizuri. Angalia kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 mstari ule wa 49. Tuende mpaka ule mstari wa 50 kwanza. Aha.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Kumbe yupo ndugu yetu kabisa. Twende
Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 49 mpaka 50 nasema, baba zenu waliila mana jangwani
mpaka 50. Anasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
wakafa. Hiki ni chakula kisichotoka
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Yes. Kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akila asife. Twende mdogo.
Mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Huko sijasema usome.
Amen.
Sema amina. Mstari wa 49 na mstari wa 50. Hapa tunaangalia haya maneno matatu tuliyoyaweka kwenye hicho kichwa. Yepi hayo kwa maana ya chakula cha Bwana? Yepi hayo kwa maana ya ushirika? Yepi hayo kwa maana ya meza ya Bwana? Is it true? Sema amen. Hapa anasema baba zenu waliila mana, waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka juu. Nimekuuliza kwamba Mungu anapatikana wapi? Juu. Na hiki kilikuwa ni chakula kilichotoka wapi? Juu. Kwa hiyo tunapozungumza chakula kilichotoka juu, maana yake ni chakula cha Mungu, ni chakula cha Bwana. Kwa hapo hatuna neno kwa habari ya chakula cha Bwana.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka juu. Chakula cha Bwana kinashuka kutoka juu. Hapa anazungumza kwa habari ya mana. Taifa la Israeli walipokuwa jangwani wakihangaika kwa habari ya chakula, Mungu alishusha chakula kutoka juu, kikashuka. Taifa la Israeli wakala, lakini Mungu analalamika kwamba walikula wakafa. Maana yake haikuwa ajenda ya Mungu wale watu kula kile chakula na kufa. Haikuwa ajenda ya Mungu. Haikuwa ajenda ya Mungu wale watu kula kile chakula na kufa. Biblia hapa inavyoandika, maana yake inaonesha walikula wakifa, lakini hawakutakiwa wale na wafe. Tuko pamoja? Hawakutakiwa wale na wafe. Ni kweli Biblia iko straight, inazungumza kufa kwa maana ya kifo cha kimwili. Sasa unapoyasoma maandiko ya Agano la Kale, lazima huo unayatafsiri katika jicho, katika sikio la Agano Jipya. Hawa walikula mana wakafa, lakini Mungu hakutaka wafe. Alafu ule mstari wa 51 anasema mimi ndimi chakula. Yaani Yesu tena anageuka, anasema mimi ndimi chakula tena chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Kwa hiyo utagundua ni kweli ilikuwa ni mana ya kawaida, lakini bado Mungu hakutaka watu waipokee ile mana, kile chakula kilichokuwa katika hali ya kawaida ya kimwili, kama vile chakula cha kimwili, bado Mungu anaonesha kilikuwa kina vitamini vya kiroho, kilikuwa kina ajenda ya kutibu matakwa ya kiroho. Alafu hapa anasema mimi ndimi chakula. Maana yake kama Yesu anasema yeye ndiyo chakula, ukirudi kwenye ile Yohana ile sura ya kwanza, Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, alafu kashuka tena pale chini mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa 14.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili nasema, hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu.
Okay, rudia tena sasa.
Inasema hapo mwanzo.
Sorry. Sorry. Ongea na maapostoli. Yes, twende.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Okay, mstari wa 14.
Mstari wa 14 nasema, naye neno alifanyika mwili,
Naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Kwa hiyo pia hapa tunajifunza. Hapa anasema mimi ndimi chakula. Kwenye Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Na mbele anasema pasipo yeye huyo neno hakuna chochote kilichofanyika. Mstari wa 14, 1:14 anasema 14 anasema
Naye neno alifanyika mwili,
naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza mana, tunapozungumza chakula cha Bwana, hicho chakula cha Bwana equals to, maana yake neno la Mungu equals to mwili wa Kristo. Sema amen. Hicho kinachoitwa chakula cha Bwana. Chakula cha Bwana ni sawasawa na neno. Chakula cha Bwana ni sawasawa na mana. Chakula cha Bwana ni sawasawa na mwili wa Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukienda katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 na ule mstari wa 20, anasema basi mkutanikapo pamoja haiwezekani kula chakula cha Bwana. Nimekwambia natamani tutumie hayo maneno, chakula cha Bwana, Meza ya Bwana pamoja na ushirika, kwa sababu ni maneno ambayo tunaweza tukayakuta asili yake kwenye Biblia. Sasa mengine utanielewa, ngoja tuendelee kidogo. Lakini nilikuwa nataka nikupitishe kwenye maeneo hayo ili uelewe vitu hivi vimeanzia wapi. Sasa kabla hatujaendelea zaidi, ili upate manufaa ya mambo haya ambayo tunayasikia, ni vizuri ukajua jambo hili katika kitabu kile cha Yoshua sura ile, Yoshua ile sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8.
Biblia inasema
Na Zaburi ya 119 na ule mstari wa 98, ukianza 97 mpaka 98. Narudia tena, mwingine hajaandika. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Zaburi ya 119 mstari wa 97 na 98, lakini zaidi sana mstari wa 98. Tuanze hiyo Yoshua.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Maana
Anaanza kwa kusema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Nataka nikuoneshe vitu hivi vitatu vinavyoweza kumpa mtu uelewa wa neno la Mungu, ambalo katika hilo neno anaweza kapata manufaa. Watu wengi wamekuwa ni watu wanajifunza sana, wanasikiliza vitu vingi, na muda mwingine wamekuwa washirika wa mambo mengi. Najua kuna mtu mwingine hapa pia naye ni mbobevu wa kuwa mshirika wa mambo kama haya. Sasa nataka usiwe mbobevu, nataka uwe mtu ambaye utapata manufaa juu ya tendo hili tunalokwenda kulifanya. Ili upate manufaa unahitaji kuyajua haya. Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo 22 ule mstari wa 29 anasema, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu ulio katika neno lake. Andika, umeandika Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Mathayo 22:29. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Maana yake kuna watu ambao wanaweza kuwa wameokoka wakapotea kwenye eneo la ndoa kwa sababu hawayajui maandiko. Kuna mtu anaweza akawa ameokoka akapotea kwenye eneo la uchumi kwa sababu hajui maandiko. Kuna mtu anaweza akawa ameokoka akapotea kwa habari ya mambo kama haya ambayo tunayashiriki leo kwa sababu hajui maandiko. Kuna mtu mwingine anaweza akapotea kwa habari ya utumishi kwa sababu hayajui maandiko. Sasa hatuishi tu kutokujua maandiko, anasema wala uweza. Sasa uweza haupatikani kwenye andiko. Uweza wa Mungu unapatikana kwenye neno ambalo limegeuka kuwa agizo. Uweza wa Mungu haupatikani kwenye andiko, unapatikana kwenye neno lililogeuka kuwa agizo. Kuna maandiko, hata Biblia yako imeandikwa maandiko matakatifu. Biblia, gamba la Biblia yako umeona imeandikwaje? Biblia takatifu. Ukienda mbele kidogo wameandika maandiko matakatifu. Is it true? Au ni ya kwangu tu? Yaani mwanzo wa Biblia yako pameandikweje? Pameandikweje? Maandiko matakatifu. Sasa kwenye Mathayo anasema hivi, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Kwa hiyo mtu anaweza akapotea asipate manufaa ya matendo ya imani kama haya. Anaweza mtu akapotea, yuko ndani ya kanisa, Lakini akapotea kwenye ndoa, akapotea kwa habari ya imani ya kuambatana na Mungu, akapotea kwenye eneo la utajiri, akapotea kwenye eneo la yeye kushindwa kuwa mwombaji mzuri, kwa sababu moja, hayajui maandiko. Hiyo ni sababu ya kwanza, kutoyajua maandiko.